Sukuma mabomu kweli kweli. Hata nakumbuka safari moja tulikuwa kwenye safari kwenye hizi basi za usiku kwenda Lamu, kwa raha siku zile watu kusafiri usiku. Basi kawa huzungumza, kuna jamaa huzungumza na hali yake hapo pembeni, maneno mazito mazito, lakini zungumza na mkewe mwenyewe. Kuna mmoja anambia, ustadhi, mambo gani haya kihuni? Kamwambia, nyinyi ndio wale umpigia mtu simu mke wake, salamu alaykum, salam, vipi hali, mzima, una neno, watoto vipi, wamekula, washalala? Haya. Sasa wewe mke wako hayo hata babake aweza kumpigia akamuuliza. Shati kuna mambo mengine hakuna aweza kuzungumza naye ila nani? Ila wewe. Ingia naye kwenye tafsiri, mpe maneno, mwambie kidole kimeingia, sijui nifunza, nasikia kuwashwa kweli kweli, na sijui nimpe nani anikune, natamani ungekuweko wewe saizi hivi na hivi na hivi. Mpe maneno makali na ni thawabu. Kuna maneno kunena na mkeo tu ni thawabu. Safari moja Saidna Umar alipita kwenye nyumba akasikia jamaa wanavyopeana mistari mume na mke. Masahaba mmoja akamwambia, sikiza jamaa anavyoambia na urongo. Manake wewe umwambie mwenzako, mimi bila kukufikiria wewe siwezi kula. Kumbe aweza akala mpaka akashiba na hayakumbuka kama ana mke. Waweza ukamuuliza wakati wa kula, wewe umeoa? Mimi bado. Wewe hula tu. Baada ya wewe kumbe hujaoa. Wewe sijaoa. Umeoa kitambo wewe. Wewe umenijibu. Akili haiko iko kwenye kula. Lakini akikaa na mke wake mwambie, mke wangu. Mke wake muuliza, vipi harusi ilikuwa vipi? Nzuri. Pilau vipi? Mke wangu mimi kuna cha pilau, kuna cha kuweza kula kama wewe uko na kuinuka hawezi. Sasa Saidna Umar akawasikia hawa jamaa wanavyopeana nini? Mistari. Saidna Umar akanena, hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah, hunu ni urongo lakini Mungu aupenda, manake wafurahisha nyoyo. Kuna maneno wewe na mke wako hata kama ni urongo ambia nani kwa sababu mfurahishane. Sio wewe mke wako akikuuliza vipi umenimisi, kawaida tu. Haiendi. Ungejua wewe nilitoka huko mimi nikija hapa, nilipotoka nilikuwa na kilo 80. Amini sasa zimebakia 72. Nane zimeshakwenda, sijui nikimaliza wiki itakuwa ngapi. Mume wangu miskini. Maji ya nanywa mineral water lakini naona kama naoga maji ya kisima. Chai natia sukari naona kama itiwa chumvi. Yaani vitu vimekuwa tasteless. Kila kitu sikionea utamu. Ha? Imekuwa dangarawa. Yaani chumba alikuwa ukiingia usikia nyundi, sasa chumba ukiingia usikia mabuti. Subhanallah. Kuoa anikah, lazima hii ndoa tuifikirie namna gani tutaisahilisha ili tufunge mlango wa zinaa. Sasa Mtume swalla sallam asema kuna wanaume wanawake, lakini humuwata mkewe akaenda kwa mwanamke. Kiswahili kuna mke na mwanamke, kuna na mume na mwana. Ukisema huyu mwanamume wake manake hajamuoa. Ukisema huyu ni mwanamke wake manake hajamuoa, yani hawara, hawara wake. Hili neno si zuri, manake hawara ni katika hur, lakini kikwetu sisi hatusemi hawara, sisi ni mwanamke wake au mwanamume wake. Na pia kuna wanaume huwasababisha huwa ndio mchango mkubwa ya wake zao kwenda kinyume. Sasa wewe, hasa sisi wanaume jamani, huwatesa sana wanawake. Wallahi sisi wanaume, kuna wanaume huswalisha, hutoa madarasa, husomesha, lakini tutakwenda motoni. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Yaani wewe huna nafasi ya mkeo ya kumpa maneno mazuri na vitendo vizuri, au wewe umekosana na mkeo, mwambie mimi sikuwati, nenda utakako, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wewe una mke wa pili huko, wewe una gereji ya kwenda kufanya service, yeye ndio. Na tuelewe sisi wanaume Tuna uvumilivu zaidi ya katika tendo la ndoa kuliko nani? Kuliko wanawake. Wanawake kimatamanio watushinda sisi. Sema wanawake wana haya kutushinda sisi. Yaani ni nadra kumpata mwanamke akakwambia mume wangu, yeo nataka zile zita zikubwa za Mtume alopigana zita gani? Nataka utole darasa ya zita hilo. Hata kuna kisa chatolewa, kuna mume bwana, kila akia nyumbani yeye akitoka msikitini akia atashika mswahafu, tasbihi, yani aishughulishe na ibada nyingine, kama mke hana haja naye. Ule mke akaenda kumwambia shekhe, shekhe, hutoi darasa za kuhimiza watu umuhimu wa kulala na wake zao? Shekhe akatoa siku hiyo darasa, toa darasa vizuri, akanena jamanini, mwayua nyinyi, sisi alhamdulillah hatukuwahi mambo ya jihadi, lakini wewe kule kule nyumbani kwako, chumbani kwako na mke wako mwaweza mkapigana jihadi mkapata thawabu za kupigana. Kila ukifanya tendo la ndoa wewe na mke wako, mara ya kwanza kama umemuua Yahudi, mara ya pili umemuua tena Yahudi mwingine. Tena kuua Yahudi ilikuwa wakati wa Mtume swalla salam ni manake ni kama umepata ile medali, huangulia medali mkubwa ni angula hii bronze, gold, umepata gold. Ule kumbe mimi husumbuka na matahajudi, kumbe kuna ibada nyepesi na ina starehe ndani yake. Siku hiyo akamwelezea mke wake, bwana, mke wangu, nimesikia habari kadhaa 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 kadhaa. Mke wake akamwambia, basi inshallah na sisi tujitahidi kuua Mayahudi. Sasa kawa yeye humwambia mke wake, mke wangu, tuweze tukaue Yahudi. Ingia wakaua Yahudi. Akiketi katiti, mke wangu, kwani hatuui tena hata kama kijana cha Kiyahudi? Sasa si amesikia darasa, ameketi tena, angalia tuue Yahudi hata kama mtoto. Kiketi katiti, ule mke akamwambia, sikiliza, hata upanga wa Saidina Ali alikuwa hauui namna hiyo. Uona wewe utaua na Waislamu sasa. Umepeka wewe mwenyewe maombi kwa shekhe, shekhe amemuhimiza sasa. Sasa amekuwa ataka kuua Mayahudi hata ziwete, lakini haifai. Na ndio ukaona Imam Shafi akanena haifai mwanamume kumwanda mkewe zaidi ya masiku 4 bila dharura. Huna dharura yote, basi tu hujisikii wewe. Ikiwa hujisikii, mwendani wako ajisikia. Na kuna midume nyingine, madume mengine hayatambui. Wewe utakuja nyumbani uone hiyo chai sio ile bofulo na Blue Band, kumeandikwa zingine zingine na kumeagiziwa yasmini yasmini. Hasa sasa hizo zote zimeendwa kwa ajili ya kusoma juzu. Hakuna ruqya hapo. Mambo ni hao Mayahudi wameingia ndani ya nyumba takuwa wewe bado hutambui. Makosa ni makosa. Sasa sisi wanaume, wallahi, wanawake wengi walioko kwenye ndoa kwenda waambiwa siku zote, ukimuona mwanamke azungumza na mwanamume ayua jua kuna jambo amelikosa kwa mumewe, amelipata kwa huyu. Usipomsifu mke wako, akisifiwa na mwingine atavutikia kule, kwa sababu wanawake Mungu amewajalia wapenda kusifiwa. Kuna watu hawajaliwa kumwambia mke wake, mke wangu mashallah, ukitembea wewe, ukismaili wewe, ukipokea simu sauti yako, nikiwa na udhu huwa lazima nikatawadhe tena mara pili. Hajui kumsifu mkewe kwa lolote. Yeye ngoja tu chakula kinuke moshi hapo hapo, mke wangu, mbona chakula nuka moshi? Siku chakula hakikunuka moshi, aseme mke wangu, wallahi chakula chako sijui wewe huwali hupiki na mwiko, hupika na mkono. Siyaona wali laini namna hii. Salala. Mwambie mke wangu, wallahi nimekunywa chai sehemu nyingi, lakini hii chai yako sijui ni mai aina gani, mai ya mvua haya? Ajabu. Hii chai ya salam ala chai. Lakini wewe tala, utatua kwa sukari. Yani yeye kulalamika tu.
Kulalamika tu. Sasa mwana wewe siku zote wakati ukisikia mke wako amekwenda nne au mke wako kwa lugha ya kisiku hizi hukuchiti, angalia una weakness katika nini wewe. Ukimwona mke wako yuachati na wanaume, jua ni wewe ulianza kuchati na yeye. Sisi si sababu. Sisi wanaume waweza mkeo hukwambia kila kitu, mkeo hukufanyia kila kitu, na ukaenda kuchiti kwa wanaume ni maumbile, lakini kuchiti kwa mwanamke si maumbile, ni jambo amelikosa kwa mumewe, ndio ikasababu akalitafute kwa mwingine. Mwanamume waweza kuwa na wake wanne, hupewa kila aina ya ngola na ngolala, na kawa bado ito lake haliatua, upata ngola na ngolala. Hili ni weakness tunao sisi wanaume, ila marahima rabbuka, ila wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine miskini hufa kisabuni kwa kutamani, wengine wakashindwa. Lakini mwanamke kucheat si kawaida yao. Mpaka umuonapo mwanamke amecheat, jua ule mwanamke kuna kitu, kuna kishawishi fulani amekikosa kwa mumewe kule. Na mke wangu saa zote bwana ustadhi uko kwenye simu, chati naye wewe. Ah, mimi sina time, basi nachati na wengine. Kwa sababu wewe ulichati naye kabla hujamuoa, umemzoezesha utamu wa WhatsApp. Sasa ambia, ulisikia mtu akimvua samaki kisha umpa chambo ndani ya chombo? Tampa chambo akiwa baharini, lakini ushakumleta juu, mwambie shika, endelea kula. Ah. Kule ulikuwa saa zote mistari mistari mistari, sasa amekuwa huku hata ile karatasi ya wenye mistari huku ataitafuta kwingine. Sasa sisi ndio twawasababisha wanawake kwenda kinyume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa mfano na Jibrili kwamba kuna watu wamemiliki mume wa halali, wamemiliki mke wa halali mzuri. Manake maana mzuri hapa ni hiyo halali, lakini hatibiki na ile halali alionayo, shati akazingie haramu. Ndo huyu alopewa nyama imeiva, nyama nzuri imepikwa, lakini haitaki, aitaka nyama iliyokuwa mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake hapo walipoondoka hapo, asema thumma ata ala khashabatin ala tariq, wakapita wakaliona gogo kwenye njia, hakuna nguo ipitayo ila huirarua. Yani kama kwambia kuna msumari pale mlangoni, ukipita lazima itakuchania kanzu yako. Wauliza hawa watu gani? Sema hawa ni watu wamekaa njiani na zipanga, apitao tera yo kule wenye ngeta, sio piga ngeta. Sisi kwetu shika mareka, wale wenye kushika piga piga watu mareka, wale wenye kupiga watu ngeta, wayua wamewekewa na wao ndia yao maalumu. Ukipita kwa huku msumari umekurarua nyama, ukipita kwa huku ya Rabbi, mbona misumari? Kwa sababu nyinyi alikuwa apitao, huyu mtamtia boko, huyu mtamtia bakora, huyu mtamshikia kipanga, huyu mtamfanyia namna hii. Angalia mitaa yetu hii, vijana wetu sisi wenyewe tumewazaa, lakini imekuwa mtu huja kutoka usiku na kila mmoja, mwanangu usingiziwa, mwanangu hana hayo, lakini anaposhikwa akapigwa, wamemuonea. Badala wewe kumwambia mwanangu, mwanangu, mimi nitakwenda mimi polisi nikushtakie, shahidi itakuwa mimi, niwaambie polisi, au kama si polisi tawaambia community, jamanini, mwanangu ndiye jambazi namba 1, mmalizeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man rawaa akhahu, mwenye kumtisha ndugu yake. Yani wewe ukawa utatishia watu, hawawezi kutembea, watu hawawezi kutoka. Kuna mitaa kwenda msikitini alfajiri, shati utoke na kitambi peke yake, ngao Wapiza hawajali. Sasa Mtume asema wenye kuwa na tabia namna hii Mwenyezi Mungu huamrisha siku ya Kiyama wafungwe kwenye mpila za moto. Yaani wewe umechomwa na huku umefungwa, hupati hata kufanya nini? Kutaataa. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam alionyeshwa mfano na Jibrili kwamba kuna watu wamekaa njiani, kazi yao kuna msumari, misumari, kuna mbao, kuna miti imewekwa njiani, wapitao humrarulia nguo. Ambia hawa ni mfano wale watu wapendao kufanya nini? Kupiga ngeta watu. Mwenyezi Mungu atuepushe. Walipoondoka hapo, asema hapo hapo Mtume swalla salam asema waraa rajulan yasbahu fi nahrin min dami yulqamu lhijarata, akamwona mtu huoga kwenye mto wa damu. Watu huoga kwenye maji, ye huoga kwenye damu. Na baada ya damu si tu hulishwa mawe, na mawe si mawe ya kawaida, mawe ya moto, majiwe, hulishwa majiwe. Akauliza, muuliza Jibrili, haya na hawa ni watu gani? Asema hawa ni wale ambao kwamba kazi yao ni kula riba. Mwenyezi Mungu asemaje? Innal ladhina yakuluna riba innama yakuluna fi butunihim nara. Wale wanaopenda kula riba, wanakuchukua loni, wanakuchukua loni, wewe tukua loni tu, ni mawe hayo wayachukua. Kwanza utakwenda kuoga, watu huoga kwenye mito, anharu min asalin, anharu min labani wa anharu min khamrin. Wewe mto wako ni wa damu. Na angalau ingekuwa damu kama hii ya kawaida, ni damu afinun, damu imeharibika, damu yanuka. Subhanallah, kula riba ni kitu kibaya. Lau riba haina uovu, ila hili jambo moja tu, kwa kuwa mlaji riba Mwenyezi Mungu amemtangazia vita, fadhanu biharbin min Allahi, tangazeni. Yaani Mungu Mwenyezi Mungu akwambia, ikiwa wewe wataka kula riba, basi tangaza vita, mimi na wewe. Yaani amwambia mtu, mimi tayari nipambane vita na wewe. Nasikia hadithi Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema riba ni 72 baba, ni milango ha? Naam,
72.
milango 72, milango 72 ithnani wa situna, 62. Kwa tumeongeza 10 hapo, pambe waongezewe waovu wakorofi. 62 baba, ni milango 62. Yani zile kategori za wenye kula riba dhambi zao ni kategori 62. Ha? Stages zenyewe. Adnaha, asikia, yani ile riba ndogo, riba ya wale kina mama ntilia, riba ya machinga, riba ya wauza mama mboga. Maana wale mama mboga henda akakopesha 1000 kisha au hukopesha 100 au ulikopesha 1000, usiku uende ukamrudishia ule alokukopesha 1200. Ni ngapi hiyo? Percentage ngapi hiyo? 20%. Yaani wale wenye kutoa alfu alfu kwa wale mama mboga hana haja ya kazi tena. Ukiwa na wauza mboga 10, wewe kwa siku umetia ngapi? 200 mara 10, 2000. Wakatata.
Yaani mtu tukamwambia jamanini, mwamuyua mtu fulani huyu hustarehe na mamake mzazi. Lau mtu akaja akakwambia, bwana, nimepata habari zako, kumbe wewe wastarehe na mamako mzazi, huyo mtu utazungumza naye tena? Yaani umekosa tusi la kunitukana mimi, wanaambia mimi nalala na mamangu. Wewe walala na mamako, uliona wapi? Wewe dhambi ifanyayo ni kubwa kuliko dhambi ya mtu kulala na mamake. Lakini la, sisi wana si riba tu. Nini kufanya riba ni haya purchase. Haya purchase ndio riba yenyewe. Kwa hiyo kuna masala benki wayaita, wakwambia ndo bwana, sisi tutakununulia gari. Gari bei gani? Milioni 1. Sisi tutakununulia, wewe utanunua kwetu kwa milioni ngapi? 1,200,000. Tutakupa kwa miezi 6 au kwa mwaka. Utanunua, sisi hatukukopeshi pesa, sisi tutalinunua lile gari. Baada ya kulinunua lile gari, sisi tutakuuzia wewe. Si gari lauzwa milioni 1, sisi tutakuuzia wewe kwa 1,200,000. Si yako magari, gari waweza kupata lile lile gari lile lile lauzwa milioni 1 showroom, lile lile ukapata wengine ni 950, si ndio? Basi na sisi badala ya 950 sisi tunataka 1.2, lakini sisi wewe tulipe kidogo kidogo kwa muda wa ngapi? Mwaka. Badala wewe pale kwa milioni 1 utakwenda kutoa keshi, sisi tutakupa ulipe mpaka kwa mwaka kwa installment, sio wewe? Hii haina wasiwasi bwana. Oh. Sasa masala hapa ni mawili. Kwanza, je, ni lazima kwanza wao watakuuzia, wao watanunua kabla wewe hujawapa pesa, au mpaka uwape chochote ndio waende wakanunue? Ha? Ya, nisikizeni kwa makini. Mimi nimekwenda kwa benki, benki wamekubali wataniuzia ile ile gari nitakayo kwa 100,000, kwa 1,100,000. Je, benki nimewaambia sawa, mimi nitakuja kununua, watataka deposit au watanunua kisha ndo mimi niwape? Lazima nitoe deposit. Kwa nini nitoe deposit kwa kitu wao hawajakinunua? Kwa sababu bai'ul mabi'i qabla qabdhihi batil, haifai kuuza kitu wewe hujakinunua. Huwezi kuniambia mimi naweza kukwambia bwana, wataka simu aina gani? Mimi nataka iPhone 13, nipa 100,000 nitakuletea. Iko wewe nipa, mimi nitakuletea. Hakuna bei hiyo, hakuna bei hiyo. Mimi ninayo hii, niko nayo au niko nayo nyumbani. Mimi nitakwenda kununulia mahala, nitakuuzia kwa bei hiyo. Hufai kukiuza, ingawa si madhambi hili, si madhambi, lakini dhambi nitakuja nikuelezeni wapi. Lakini hii bei hii ni batil, na maana kuwa ni batili ni vipi? Haina madhambi, lakini maana kuwa ni batil, lau kukikosana baina hujapokea au umepokea, umeletewa ile simu, mikala hii sitaki, waitaka uitaki ni hiyo, kwa sababu hamukuuziana itakiwa kwa kisharia. Sharia haikuwapa zile opportunity kwamba mtu amekuletea kitu sicho, una haki kufanya nini? Kukirudisha. Asli nyinyi katika bei hamuhesabiwi mumo ndani ya bei, sijui umenifahamu? Wajua sharia, mimi nikinunua, nimekwenda kununua simu dukani, nikija nyumbani nikiwasha haiwaki. Hata kwamba simu zenyewe zina guarantee, hata kama haina guarantee, sharia ishaweka guarantee kwamba muda wa siku 3 mimi nina khiari hiki kitu kubaki nacho au kufanya nini. Hii ni umenifahamu eh? Sasa tatizo liko hapa haswa, tatizo liko hapa. Tatizo sio hilo kwamba wao watakuwape deposit wataka kununulia, hapo sio tatizo. Tatizo liko hapa. Nyinyi mumeagana utampa 1,200,000 kwa muda gani? Kwa muda gani? Mwaka siku umemalizika, sina senti.
Zile zile milioni 1 laki 2. Nijibuni, mwaka umemalizika. Mimi nilitarajia kwa hii kazi yangu itakwenda vizuri. Zita ni hizo Rusia zimetokea, uchumi sasa yao utaharibika. Nyuma uchumi utaharibika sasa, uchumi utaharibika. Wewe utaona watu sasa huuza zitu gari moya, kwanza vitu vitapanda kweli kweli. Sasa wewe ulitarajia kwamba baada ya mwaka mmoja utafanya nini? Utamaliza deni. Hukumaliza benki, atakwambia haina neno, wama tashauna illa yasha Allah, watakwambia namna hiyo. Ambia bana, haiwezekani, lazima sasa tuongeze. Ilikuwa ni mwaka mmoja, sasa itakuwa mwaka mmoja sasa ni 100,000, milioni 1 na laki ngapi? Tatu. Riba si riba? Riba si riba? Kwa sababu lao wewe ungekuwa umenikopesha mimi pesa niketi nazo hata miaka 80 umenikopesha, lakini hii yaitwa qardhan hasana. Wewe umenikopesha, nimekuja nikakulilia, bwana, tafadhali kwa hisani yako na kuomba ndugu yangu niangalie na mimi rafiki yangu, shekhe langu au mwanafunzi wangu au sawa, nataka unikopeshe 10,000, ukanikopesha. Nimeketi nazo zile 10,000 miaka 10. Leo wataka pesa zako mimi nkurudishia zile zile 10,000. Huna kunambia nizidishia. Wajua kwa nini hufai? Kwa sababu ile 10,000 every single day, kila siku wewe una thawabu wapata kwa kule kunikopesha, na mimi kila siku nina uwezo wa kukurejeshea, sikukurejeshea, nina thawabu zatolewa kwangu mimi, wewe waletewa wewe. Sababu ulikuwa naweza kukulipa, sikukulipa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa mwenye uwezo ni dhulma, na dhulma kawaida yake ina thawabu, ina madhambi. Anayedhulumu hupata thawabu, hupata dhulmu, hupata. Anayedhulumu hupata thawabu, hupata dhambi. Na hapa kuna masala nataka nieleze. Umenikopesha milioni 1, mekuya mwenye tuonekana sura zako sura za watu wenye senti, inshallah Mungu atakupa. Nataka milioni 3, mimi tunda sab sab, hakuna neno. Wataka nkulipe lini? Siku yoyote mpaka pale utakapomalizia kazi zako utaniregeshea. Meketi nao mwaka wa kwanza, meketi nao mwaka wa pili, meketi nao mwaka wa tatu, meketi nazo mwaka wa nne, meketi nao mwaka wa 15, mwaka wa 16, mwaka wa 20. Meketi na senti zake miaka mingapi? 20. Milioni ngapi? Milioni ngapi? Tatu. Milioni 3 zina zaka hazina? Milioni 3 zina zaka hazina? Zaka ni yeye kutoa zaka, mimi kutoa. Usiche wewe jibu, wewe umekuwa kusoma hapa au tolee uketi hapa kama hutakujibu. Wewe jibu, mimi nikurekebishe. Jamanini, huyu mmenikopesha mimi, mimi nimekopesha kwake. Hizi milioni 3 nazo mimi, lakini za nani? Hizi milioni 3. Lakini ukiulizwa hizi senti za nani? Za Sheikh Ahmadi. Tuko sasa, senti ziko kwangu mimi, lakini mwenye senti si mimi. Je, zaka atakaye kuzitolea ni nani? Ni mimi au ni yeye? Wewe jibu, usiche. Sasa yeye, wewe si wewe, ni wewe waegeza huko mwenye pesa tena, mwenye pesa au mwenye deni? Mwenye pesa wasemao ni mimi nani? Kwamba mimi ndo mimi nimekopeshwa. Kwa ufupi, alokopesha au alokopeshwa? Alokopesha ndo atoa zaka. Mna hakika? Huyo amenayo. Haya, sasa ni hivi, atakaye kutoa zaka ni alokopesha.
Kwa nini atoe yeye? Kwa sababu hizi senti si zangu. Kama katika hizi milioni 3 mimi nimezizalisha, mimi nimefanya nini? Kizaliwao na hii milioni 3 ni haki yangu. Kama kinachopungua katika hii milioni 3 ni dhima ya nani? Wajua kunikopesha na kunambia niekea ni kitu tofauti yake ni hili tu kwamba kunikopesha ameniruhusu nitumie, kunipa nimshikie hajaniruhusu mfanye nini, lakini hukumu yake kizaka ni sawa sawa. Sasa mtu amekuja akwambia, Uthman bwana, mimi kule nyumbani baba hata si huyu wallahi, kiweka senti uziona hupungua, kila kiweka senti hupungua, sijui kuna panya ya kutukua na mashallah, panya wao kisha uzifuga vizuri si panya buku huyo, panya mtu huyo. Sasa nakuomba hizi senti nishikie, nakuomba hizi senti nishikie. Je, mwisho wa mwaka zaka tatoa mimi, atatoa ye? Eh? Sasa mimi ndo mwenye senti, nimempa rafiki yangu Athmani nishikie. Mimi ana sahibul mal, ataituka hadha almal amana, nimekupa ni amana uniwekee. Zaka tatoa mimi mwenye senti au atatoa yule alioambiwa anishikie? Mimi mwenye senti. Kwa hiyo amana na deni ni sawa sawa, na ndio ukaona sharia. Sikiza kwa makini hapa, ukaona sharia, wewe umechukua mkopo, si mimi nimechukua mkopo kwa Mshia Maji, amenipa milioni ngapi? 3. Jamani, ni mfano tu, sie nkafa nkaambia alichukua mkopo, ni mfano tu. Mungu atutua na madeni. Mimi nimechukua mkopo kwa Mshia Maji milioni ngapi? 3. Sasa huyu ikifika mwisho wa mwaka, sharia alikuwa anatakiwa afanye nini? Atoe zaka za milioni ngapi? Lakini suala, milioni 3 anazo yeye, ziko nne? Ziko nne ni kwa deni au ziko nne ni kwa amana? Deni. Zikiwa umempa mtu deni, mambo mawili. Yule uliompa deni, kuna watu katika deni ni watu wa aina ngapi? Kuna mmoja Wabarawa na msemo mzuri, kuna Mbarawa hapa huko Wabarawa na msemo usema deni ni kitu utakitoa kwa mikono kisha utakifuatia kwa miguu. Wewe umekitoa kwa mikono, lakini kukifuata sasa utakifuata kwa miguu. Maana msemo wao yani kwa Kibarawa, mimi sina haja kuwatajia hilo, nimewafasiria kabisa muyue. Sasa wale wenye kupewa deni ni watu wa aina ngapi? Kuna mtu tukimwambia bwana, zile senti zangu pitia uzichukue, wataka lini? Saa yoyote. Akikwambia saa yoyote, ikifika wakati wa zaka lazima ukatukue, ufanye nini? Utoe zaka. Lakini ni mtu ukimwambia ngojea bwana, mambo hayajawa, kila ukimwambia mambo haya mazuri, kila hata kama mambo mazuri, lakini yeye ukwambia namna hiyo. Sasa je, lazima utoe za mfukoni wako kuzifidia zile? La, sharia imekwambia subiri mpaka ufanye nini? Uzipate. Sasa utasema nikizipata zitakatwa katwa. Kwani kama zilikuwa kwa kwako zingekatwa, zingekatwa kweli yangu? Kwani kama zinge sasa wewe uyue zingekuwa kwako zingekatwa na zaka na thawabu usingepata. Ziko kwa watu ukatwa zaka na thawabu za kuwa umekopesha tele kwa tele. Wale wakopesha watu wallahi, watakapokwenda kuziona zile thawabu tu walozipata kwa ajili ya kukopesha, atatamani ingekuwa maisha yake yeye hukopesha. Kila tu. Na ndio kwenye safari ya Miraji Mtume aliona peponi kumeandikwa atoae sadaka moja kwa ngapi? Lakini anayekopesha moja kwa ngapi? 18.
Ukimkopesha mtu hukumpa sadaka, umempa kisha fanya nini? Lakini ina thawabu zaidi kuliko kumwambia tukua mwenye, tukua zako. Umeona, mimi nimekukopesha. Sasa wamekuya watu wawili, amekuya huyu Ahmad, amekuya na huyu Yahya. Yahya akanambia, ustadh, taka sadaka 1000. Nikampa. Ahmad akaya, ustadhi, nikopeshe 1000, nikamkopesha. Kumpa Yahya 1000 mimi nimepata thawabu 10. Kumpa Ahmad 1000 mimi nimepata 18, ambao Ahmad baada yake atafanya nini? Ya Yahya ndio imekula kwake, haikula kwangu mimi. Na Aisha siku moja Mtume swalla sallam alimpa mbuzi atinde, akamwambia angalia cha kutoa utoe. Sikia? Na Aisha katinda ule mbuzi akamgawanya wote. Mtume swalla sallam alipokuja akamwambia, ha ya Aisha, madha abqaita? Akamwambia, la ya Rasulullah, tasaddaqtu bikulliha, nimemtoa sadaka wote. Mtume akamwambia, la, bal abqaiti kulliha, wote amebakia kwetu. Umetoa, ukitoa ndio umebakisha. Siku ya pili akampa tena, na Aisha alipotinda akaona, mara ile tulimtoa wote, mara hii katoa guu tu, akambakisha mzima ila guu moja. Akamwambia Rasulullah, tasaddaqtu birijli, guu nimelitoa sadaka, wa abqaita albaqi. Mtume swalla sallam akamwambia, la, bal abqaita rijla, bal abqaita rijla, ni guu tu ndio hisabu limebaki kwetu. Yani kile uliokitoa ndio kilobaki, kile uliokibakisha hakikubaki, kwa sababu maluka alladhi tasaddaqta, mali yako ni yale uliyotolea sadaka ndio yako, yale ya bado yako mfukoni si yako. Sasa wewe umempa huyu sadaka, utapata thawabu. Huyu umemkopesha atakurudishia, thawabu ni nyingi zaidi kuliko huyu uliompa sadaka. Ajabu katika kukopesha, kukopesha ni kitu kinyume. Sasa ndio ikawa wale wenye kukopesha watu na wakaweka nini interest juu yao, wakawa ni watu waovu sana, ndio watu wabaya sana. Mwenyezi Mungu hajatangaza vita ila watu wawili tu, ila maasia mawili basi, wenye kula riba na man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Basi ukimuudhi wali wa Mungu, ngumi wewe na yeye, vita, yani umetangaza vita, utaweza zita na Mungu? Mrusi humwezi, Mrusi humpiga Muokrania huku watu huhanyahanya. Zita za Mungu utaziweza? Zilikuwa tuepushie na balai. Na kuna watu waketizie huona wao hutajirika na riba. Wallahi, wanaofanya miamala ya riba Mungu hawapi tumanina katika roho zao. Hakuna alotukua loni ya riba akaishi asiwe na stress. Hakuna, hakuna. Na utasikia watu wengi kwamba ustadhi, na madeni naombea Mungu, huyo madeni ya riba. Deni lisikio likiwa lisila riba, Mungu hukuondoshea ile dhiki. Utakuwa na dhiki kwamba mali ya watu wataka kuyarudisha, lakini hutakuwa na babaiko, kwa sababu Mtume swalla sallam asema mwenye kutukua deni na akawa ni mkweli ataka kulipa, basi Mwenyezi Mungu humbebea dhamana ile. Akishindwa Mungu hukulipia, lakini uyue sio naambia ustadhi, wallahi ustadhi, nia yangu nitakulipa, si mimi. Mimi hata ukaniambia 200 ni nani? Na yeye ayua ukweli, yaalamu sirra wa akhfa, hata ambao hujalifikiria yeye alijua. Lakini ukitukua loni ya riba Guarantee. Taona mtu tajiri, lakini keti naye umsikilize maneno yake, utanena miskini. Fadhali sisi maskini, kumbe tuna raha, ila la kulalamika tu. Kimuuliza kwambia tuate dola imepanda sijui ni wewe, hata ikipanda ikishuka shauri yako, na iende miraji ikirudi, una habari kule. Nakumbuka zamani tulikuwa na mwalimu, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa Qur'ani. Mwanzo mwanzo zamani hiyo ilikuwa dola ni biashara ya magendo. Usikia mtu uza dola huuza kwa siri. Siku hiyo kukawa uvumi, mwanzo mwanzo hapo dola imefika shilingi 30, dola imepanda. Sasa yeye unaambiwa dola imepanda, anena kila kitu upanda ila hitima. Maanake hitima mwaiwa watu hawajui hitima. Hitima ni ile watu humsomea mtu alokufa. Siku hizi hakuna tena, afao anaka hitima. Ulimwengu wa .com. Zamani kila afao husomewa dua. Kwenu iko hiyo kwenu? Mtu akifa kwenu zamani akifanywa dua? Kwenu zamani mtu akifa akifanyiwa dua? Zamani, siku hizi hakuna. Iko si haba. Mungu ajalie isiondoke. Fanyeni bidii maana itaondoka. Riba, riba jamani, riba ni kitu kibaya. Haya, sikizeni. Mtume swalla sallam amesema riba ndogo ni mtu kuzini na nani? Mamake. Na kama mwanamke ni kuzini na babake. Lakini wa inna arba riba, wa inna arba riba, riba kushinda riba zote, na hii wengi twaifanya, hasa sisi maskini ndo tunayo sana, hasa wanasiasa wanayo riba hii. Irdhul mu'min, kumvundia cheo mwenzako, kumvundia heshima mwenzako. Yani yule anayemvundia mwenzake heshima, yule ni shekhe, amumjui yule, niulizeni mimi, shekhe gani yule? Shehena yule ni kadhaa, hamumjui ni kadhaa kadhaa kadhaa. Wewe na yule alowahi kuzini na mamake, wewe dhambi zako ni kubwa sana. Yule iko chini, wewe imepita stage 62. Arba riba. Manini? Tutahadhari na kuvundiana heshima, siwe haraka kusema. Na kuna watu wengine muhimu amseme tu. Utakuta watu wengi watukana wachezaji mipira, silipendi kwanza lile, utasikia mimi nishawahi kusikia watu kwenye gari siku ya usafiri, player gani ulimnunua shoga kama yule, haya kuhusu nini? Haya kuhusu nini? Wewe umechangia senti zako, watu wakwenda kununua. Yani almuhimu, kuna watu ni lazima afanye madhambi hata ya bwana la. Siku moja nimeona mtu mkali mkali nini, kumbe kuna kipindi chaitwa, kuna mtu sisi twaituguru, sijui tuguru tuguru ndio hizo na guru guru guru, mkali, sema si binadamu le, hana sijui fanya nini, hana imani, mimi nikimpata naweza kumuua. La haula. Alikuwa vipi? Yani yeye angalia musalsal, matendo yanayofanyika, khalas, yeye wahukumu kweli, ile ni adui, lile halina imani, lile ni mbaya, lile chenzi, lile pumbavu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aha. Inna arba riba irdhu, cheo, heshima yake, simvundie mtu heshima. Na kwa wanasiasa kama wameambiwa ni halali, mtu atakuwa kumtaya mtu maovu yake yeye na alomzaa na alomyukuu mpaka kwa Adamu awataye wale farao mbovu wale Farao kwambia farao mbovu, yani wale usuli wao ni waovu wale, uovu ni usuli wao. Subhanallah, tujiepusheni na mambo haya, tusile nini riba. Na mbaya zaidi kushinda riba ni kumvundia mwenzako heshima yake ule. Na zingine mtu amtaji yeye, lakini afadhali angemtaja yeye, utasikia maskini ule shekhe, lakini mke alionaye si mke. Subhanallah.
Tena kuna nastihzai, mtu ataka kunena baya la mtu kwambia astaghfirullah, kusengenya haifai, lakini bwana mashekhe. Sasa wewe umeambiwa waatbi'i sayyi'ata, yani fanya ovu utangulize baadaye fanya jema. Wewe uanza na jema kisha baadaye ukafuatisha ati astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Tena watu ikariri astaghfirullah, ehe, kunani? Astaghfirullah, sitaki kuyanena bwana, ule maovu alionayo, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illa Allah, ule ni muovu. Sasa hiyo wewe subhanallah.
Hadithi opposite.
Naam,
Hadithi opposite.
hadithi tumekuwa tumefanya kinyume, waatbi'i sayyi'a waatbi'i alhasanata sayyi'a. Mtume atuambia waatbi'i sayyi'a alhasana, sisi waatbi'i alhasana asayyi'a, mwanzo fanya zuri kisha unafanya ovu. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atufutie maovu yetu, Mwenyezi Mungu atuhifadhie ndimi zetu. Tutahadhari sana riba na kuwavundia watu heshima zao. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Haya, Muhiddin, kuna swala? Naam. Ithnana hadithi ni sahihi 72 baban. Sawa sawa. Shukran, barakallahu fik. Angalia, mtu akikosa katika hadithi, katika Qur'ani hakuna mujamala. La mujamala liman akhtaa fi qiraati alquran au fi riwayati alhadith. Mtu akiwa amekosea hadithi, pengine ndivyo sivyo, mweleze, bora tu billati hiya, sio wewe bwana, mbona zibonda bonda kule moya. Kuna mmoja alikwenda sehemu za mbali hizo huko huko Afrika, akasikia, akaingia msikitini, akasikia jamaa usoma Qurani ndivyo sivyo, akamwambia e Mungu, alokwambia uitoe Maka uiete huku. Astaghfirullah, ungeienda Maka ingekuwa usomo uzuri, umewaletea hawa kunena kwao mashauri. La, mtu akisoma Qurani makosa. Maanake kuna watu ukiwarekebisha Qurani wa wakali, mi babako ukisoma nayo kwa hanirekebishi, una adabu we kijana. Eje Qurani bana. Sasa babangu kama alikuwa ukonea haya, mimi nikuonea haya na kaidi, la, haifai. Naam, Yusuf.
Masala kufuliza na kukopa pesa kama yake.
Haya, hapa tumeulizwa swala masala Fuliza. Mimi sijui hiyo Fuliza, sharti mnifahamishe Fuliza niye, Fuliza ni vipi Fuliza? Yaani wewe eleza, si maana kwamba ukieleza kwamba tutasema kumbe wewe watumia, la, hatutakudhania. Tutakwambia kwamba umeiuliza Fuliza ukaijua, kwa sababu alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, huwezi kukitolea kitu hukumu mpaka uwe na sura kamila katika kile kitu namna kifanyikacho. Fuliza niye, ehe,
Kufuliza kwamba umechukua mfano, kuna ile kufuliza kukopesha pesa kama 2,000, 3,000, ikikaa siku ile ile huwa haina, warejesha vile vile, lakini ikipita kama siku 2 huwa yaongezeka pesa.
Mpe Fuliza niye hii hapa huu, ehe,
Kufuliza.
ehe,
Kufuliza ni kwamba mfano umechukua simu yako umeenda katika kukopesha pesa, una kiwango cha 3,000, 10,000 mpaka 50,000, yani ile uwezo wako wa kufuliza.
ehe, ehe, ehe,
Ukifuliza siku ile ile, ukilipa siku ile ile huwa haina, huwa walipa vile vile kama kawaida, lakini kama hukutela kulipa baada ya siku ya pili yake inaenda pesa fulani inaongezeka inaongezeka.
naam. Oh. Ame Safaricom Fuliza, nikikopesha nikilipa siku ile ile sina extra money, sitolipa ziada, lakini nikichelewa siku ya pili kuna ziada nitalipa. Wajua katika sharia kwanza, la bai'a fi bai'atayn, la bai'a, yani hii ukilipa keshi ni shilingi 50, ukiwa utalipa kidogo kidogo ni shilingi 60.
Ima uza kesh, ima uza amua moyae bei moyae, tusikizane. Sasa hii ni hayo sasa. Mi pesa nitazipata leo leo, ameniambia ataniletea, asipokuletea wewe mara ngapi? Wewe ufanya biashara mara ngapi? Mtu kwambia ni kukuletea, siye kamwe hata siku nitakuletea, ni mimi niko njiani nakuletea, uko wapi? Mara ukipiga simu, napigwa simu ghafla, mama ampelekwa wapi? Hospitali huko. Wewe wapanga kweli utalipa, usipolipa itokea bahati mbaya, ndio kaambiwa usifanye bahati mbaya, maadamu kule kukopesha, ikiwa katika kukopesha kuna sharti, ukilipa leo leo ni hii hii 1000, ukilipa usipolipa leo ni 1100, ni riba. Ukifuliza utafuliza kwenda motoni. Wewe fuliza kwenye simu, lakini ujue wafuliza kwenda wapi? Khiari ni yako. Hiyo ni fuliza. Na nyingine Abdurrahim, kukopa credit. Wa hapa ndipo patamu, hapa ndipo patamu. Huita okoa jahazi, okoa jahazi, okoa jahazi. Sikizeni uzuri, okoa jahazi, kwa sababu hiyo okoa jahazi nimeizungumza sana. Okoa jahazi ni kwamba mimi nimebarikiwa na credit, nikaingia nikanunua credit ya shilingi ngapi? 50. Mimi nimenunua 50, lakini wao wameniuzia 45. Lakini katika kukata wao watakata. Kuna baadhi mimi nitawaita wanazuoni wakasema yafaa kwa sababu kuna service wamekufanyia, si ndio? Lakini service ile umefanyiwa na nani? Na wale wale Safaricom. Hebu ingia wewe una M-Pesa, nunua credit ya 50, utapewa ngapi? Hebu ngoja ngoja makini, mumenifahamu hapa? Mimi nina laini mbili za Safaricom, mtanifahamisha kama nimekosea. Na laini mbili za nani? Hii laini moja, Mungu asinijalie, mmeingia mmefuliza. Nimeokoa jahazi, kuizamisha baba, tena kuizamisha kwenye baharul lujji, hiyo Pacific Ocean. Sawa, nimeingia nimefuliza shilingi 50, nimeingia kuokoa jahazi, nimeokoa jahazi kwa shilingi ngapi? Yaani nimekopesha credit ya shilingi ngapi? 50. Wao Safaricom watanipa mimi credit ya ngapi? 45. Kuna watu wakasema yafaa kwa sababu kuna service zao za kukupa service fee. Mimi simu ya pili nimeingia kwenye buy airtime, nunua credit. Nimenunua ya shilingi 50 kwenye M-Pesa, ninao shilingi 100. 50 watakata ngapi? Kwenye M-Pesa nimeingia, nikaingia buy airtime, na mimi na shilingi 100 tu nikanunua za 50, watanipa watakata shilingi ngapi? Na credit watanipa ngapi? Ni Safaricom huku kuna service, huku hakuna service, sikutasabu shere ha? Huku nimelipa tu na huku nimekopesha, huku sikukopesha. Hakuna masala ya kuna tusitezwe shere bwana. Hakuna masala ya kuambiwa kwamba ati kwa sababu huku amekukopesha ndio hiyo riba. Kwani riba mtu upewa katika kununua, si upewa katika kukopesha? Wewe ushawahi kwenda kununua ukaambiwa hii shilingi 20, hii bei yake ni shilingi 100 na 20 ya riba? Umewahi kusikia bei hiyo? Ni lazima iwe kuna malipo kidogo kidogo, ndo malipo yale ndani yake ufanywa nini? Kama hapa haya purchase. Ukilipa kwa miezi 6 bei yake kadhaa, ukilipa kwa miezi 8 bei yake kadhaa, ukilipa kwa miaka 2 bei yake kitu ni hicho hicho kimoja, si ndivyo ifanyavyo? Ndivyo sivyo? Riba. Basi tuzanyie tukenda maduka yao, na kama Safaricom wataka laini yao na wazitukue, lakini sisi tutawaambia watu hili ni riba.
Sasa ingia kitakachokuokoa. Na wengi wanaokoa jahazi, wanaotumia hiyo service ya okoa jahazi ni wapenda kuchati. Mimi nimenena ikiwa hauna budi, umeharibikiwa na gari mwituni na kuna wanyama waovu, huna njia ya kupata credit ila kwa kuokoa, hapo okoa. Lakini uko kitandani, baby, ngoja niokoe jahazi. Hey, okoa, waizamisha. Tumefahamu? Muhidini, utanisamehe, time imeenda sana. Leo tumempa nafasi Ustadhi Yusuf. Mwenyezi Mungu, tumefahamu hapa jamani, tusifanye mateso na kina na tusiwe rahisi kutukua tu kusema, lakini atakaye kutukua jukumu letu sisi, sio wenye kutoa darsa. Atakaye kunena fuliza fuliza nayo atafuliza naye, atakaye kunena okoa jahazi wataingia pamoja wakaiokoa. Lakini mimi nasema okoa jahazi ni kuzamisha jahazi, haram mutlaq. Fuliza ni kufuliza kwenda motoni, haram mutlaq, haramu haina shaka. Tutahadharini nazo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari. Rabbana Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan.